Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam limewataka madereva bodaboda kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani kwa kuwa ndiyo njia pekee itakayowasaidia wao kukabiliana na ajali. Kamanda wa polisi wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni ASP Theopista Mallya ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na madereva wa bodaboda kutoka kata zaidi ya 4 zilizopo katika manispaa ya Ubungo.
Yaani bodaboda yeye hana taa barabarani, yeye anapasua tu. Hiyo tabia ni mbaya. Ninasema ni mbaya kwa sababu wewe unahisi kwamba ni salama kwa sababu unaendesha pikipiki, lakini jua kwamba taa nyekundu inavyokuonyesha wewe kule unakokwenda, kuna mtu inamuonyesha kijani. Kwa hiyo sasa unasema uko salama, kumbe yule naye amechochea kule ili awahi ile taa ya kijani, mnakutana katikati. Yaani red ni danger. Kwa hiyo ukikuta taa nyekundu, mzee, simama, subiri taa ikuruhusu.
Tuendelee na Kurasa. Utafiti unaonyesha kuwa asilimia 75 ya matukio ya ukatili wa matusi na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake wafanyabiashara maeneo ya sokoni katika jiji la Dar es Salaam yamepungua, hatua ambayo imeelezwa kuwa imetokana na wanawake kuelimika na kufahamu haki zao pale wanapokumbana na matukio kama hayo. Afisa wa miradi kutoka shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na utoaji wa elimu kwa wanawake wafanyabiashara walio masokoni la Equality for Growth EFG, Bi Susan Sita ameiambia Kurasa leo kwamba zaidi ya watu 12,860 wameweza kufikiwa na elimu hiyo.
Kwa sasa kumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanawake kutoa taarifa katika vituo mbalimbali, vikiwemo vituo vya polisi. Wameweza kupeleka kesi zao katika vituo vya polisi. Kuna kesi ambazo tunazo tu nyingi na zingine zimefika mpaka mahakamani kiukweli, kutokana tu na lugha chafu na matusi, na kuna watu ambao wanatumikia vifungo mpaka sasa hivi kutokana na hii elimu. Wakina mama sasa hivi wameweza kuamka. Sasa hivi anajua akifanyiwa ukatili wapi aende. Kuna wengine wanaenda kwa viongozi wao wa masoko, wanaenda ustawi wa jamii, polisi, wengine wanakuja ofisini, tunawaelekeza ni wapi wapi waende.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya watu katika eneo la Mbezi Goigi jijini Dar es Salaam wameamua kujiajiri kwa kutoa mchanga kwenye mifereji ya kupitisha maji na kisha kuuza mchanga huo kwa wajenzi, jambo ambalo limeelezwa linaweza kuleta athari kutokana na watu hao kutofahamu njia sahihi za utoaji wa mchanga ndani ya mifereji. Hata hivyo, watu walioongea na Kurasa wamesema ni kitendo ambacho kimechangiwa na hali ngumu ya maisha na ukosefu wa ajira, na hivyo ni vyema wakaachwa ili kujitafutia kipato.
Hapa cha muhimu hapa ni moja ya ajira katika sekta endelevu ya nchi yetu, au sio? Ndio inasababisha watu mnajituma kwenye utoaji wa mchanga kama hivi. Wajenzi kule wakishaona ushatoa mchanga namna hii, wanakuja wananunua, wanapeleka sehemu za ujenzi.
Kitendo anachokifanya huyu bwana ni kitendo kizuri, kwa sababu ndo anasafisha hapo ili aweze kujazajaza sehemu kwenye mashimo mashimo humu ili paweze kukaa level kidogo, lakini naye inakuwa haisaidii, inatakiwa tena iletwe labda kitu kama zege hivi, ili hata gari hata kama kuna kuwa na mmomonyoko fulani inakuwa inasaidia. Kujiajiri hivi ni safi, kwa sababu ni moja ya ajira, kwa sababu kazi zimekuwa naye ni ngumu sasa hivi. Kwa hiyo akijishughulisha kama hivi ni vizuri zaidi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.